Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum. Wasikilizaji na watazamaji wapendwa, tunaendelea na jukwaa letu la maimamu. Upande wangu wa kuanza naweza kutueleza shekhe jina lake insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Sheikh Salim Shaaban, imamu wa msikiti ambao kwamba ni wa City Park hapa katika jiji la Nairobi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Ramadhan Mwangi kutoka katika msikiti wa Park Road katika maeneo ya Ngara, Nairobi. Barakallahu fikum.
Na mimi ni naitwa Abdalla Shaaban Hassan, na mimi ndio nitakuwa ni mwenye kuenda pamoja na ndugu zangu, na pia ni mmoja katika maduati katika chama chetu cha CIPK Nairobi. Katika episode zetu zilizopita, wiki mbili zilizopita, mashekhe wetu, maimamu wetu wameweza kuzungumzia masail ambayo kwanza tulianza na nani imamu kulingana na sheria ya Kiislamu. Halafu ndugu zetu walipokuja wakazungumzia kuhusu masuulia ambaye imamu aliyetwikwa imamu anafaa kuyatekeleza. Hakika leo sisi tutakwenda kuzungumzia kuhusu changamoto wanazozipitia maimamu katika kazi zao wanazozitekeleza kila siku. Ndugu yangu Sheikh Shaaban Salim, tunajua kwamba hakika imamu ni kiongozi aliyechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kiongozi wetu wa kwanza alikuwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba a'udhu billahi minash shaitani rrajim, tilka ayatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha wallahu hakimun alim, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hizo ndizo zilikuwa burhan hujaj ambazo tulimpa Ibrahim juu ya kwenye au katika kaumi yake, watu wake. Na Allah akasema narfa'u darajati man nasha, sisi tunamuinua daraja tunayemtaka, tunayempenda, kwa sababu Allahu ndiye hakimun alim. Na sisi tunavyojua kama maimamu tuna changamoto. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipitia changamoto si haba. Sasa tunamuomba inshallah Sheikhuna Shaaban Salim atueleze baadhi ya changamoto wanazozipitia maimamu katika kazi zao za kila siku. Jazakallahu khairan jazaa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Shukrani zote anazistahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile tunatuma sala zetu na salamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wetu na mfano wetu katika yote ambayo kwamba tunakuwa ni kuyaiga katika maisha yetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vile vile ni sisi kufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi katika haya maisha ni sunna kwamba tutakuwa ni wenye kupata mitihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Baada ya kutanguliza zile herufi ambazo kwamba ni za mkato alif lam mim, Allah anatuuliza kwamba je, wanadhania kwamba watu watakuwa ni wenye kuachwa wakasema kwamba wao ni waumini kisha bila wao kuwa ni wenye kupatiwa katika mitihani? Na tukibunia mazungumzo yetu katika hii aya ni kufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuleta katika ulimwengu, ni sunna ya ulimwengu kupata ile ambayo kwamba ni mitihani, kama vile vile ni sunna katika ulimwengu mtu kupata wakati ambao kwamba ni wa raha. Na Hali zote zinampata katika mu'min. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaban li amri mu'min, anakuwa ni mwenye kustaajabu na amri ambayo kwamba ni ya mu'min.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote yanakuwa ni ya khair. Inna asabathum dharra sabara fakana khairan lah wa in asabathu sarra shakara fakana khairan lah. Anapopata mazuri anakuwa ni mwenye kufurahikia yale mazuri na inakuwa ni khairi kwake. Na upande wa pili, anapopata mitihani, anapopata misukasuko, anakuwa ni mwenye kusubiri na inakuwa bado ni khairi kwake yeye. Kwa hiyo mu'min anapitia hali zote mbili, na huyu mu'min taban hatakuwa ni mwenye kutoka pengine katika mwavuli kwamba ndani yake atakuwa ni mwenye kuingia imamu. Na imamu anapokuwa ni mwenye kupata katika hili, la kwanza ni kufahamu kwamba ikiwa haya ndiyo maisha, pia yeye atakuwa ni mwenye kupata misukasuko. Na katika baadhi ya mambo ambayo kwamba imamu huenda akayapitia ni ghazwatul fikri wal i'lami au ama wasailul i'lam, ni ule ambao kwamba ni vita katika upande ambao kwamba ni wa kifikra, na fikra inaweza ikachangiwa pia vile vile na vyombo ambao kwamba ni vya habari, kama pia vile vile inakuwa ina uzuri wake na ubaya wake. Katika mambo ambayo kwamba tunakuwa ni wenye kuyafahamu ni kwamba kuna ijabiyat na salbiyat, kuna mazuri na kuna mabaya.
Sawa.
Hata hii mitandao yetu ambayo kwamba tunaitumia, huu ni mtandao ambao kwamba ni namna moja ya kufikisha ujumbe katika Jamia TV, na inafikisha katika mazuri. Lakini kuna nyingine ukiangalia Sheikh Abdallah utapata kwamba inaekewa kwa makusudio fulani, ima makusudio ya kupoteza, ya kuharibua katika tabia na mengi katika malengo ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kuwekwa. Na lau utaangalia katika vita vya kifikra, ndio namna hivi sasa wengi wanakuwa ni wenye kupigwa vita, na ndio ikapaswa kwamba unapoangalia katika vitabu kwamba ni vya Daawah vya karibu karibu vilivyoandikwa na wanachuoni kadhaa ama wengi katika wanachuoni, wanasisitiza kwamba huyu imamu lazima awe atajua kwamba ni nini kinaendelea, mitandao inazungumzia kitu gani. Na ndio utaona kwamba miongoni mwa sababu zinazopatikana ni watu kuritadishwa na mitandao.
Sahihi.
Ghazwa ambao kwamba ni ya kifikra, mtu anakuja analetewa baadhi ya hoja. Mathalan, kuna wakati unapata mtu amekaa katika idhaa yake na yuko tayari kutumia muda wake kusema kwamba hakuna Mwenyezi Mungu, yaani mambo yanajiendea tu.
Subhanallah. Mm.
Bali inaweza ikatokea na mtu akawa ni mwenye kukadhibisha kwamba hao mitume ambao kwamba unawaamini wako wapi, ni lipi ambao kwamba linaweza kuwa ni hoja kwako wewe kututhibitishia kwamba alikuwepo.
Mm.
Vitabu vinaweza, lakini wewe hukumuona, na sisi tunajua kwamba anaiona kitu ndio anaiamini. So kwa hiyo mitandao ya kifikra inakuja. Unaweza kuona pia vile vile mtu amelete shaka katika sunna mathalan, kwamba mbona iwe hii amri haikuwa hivi ikawa hivi, mbona wewe unapanguza socks zako juu na inafaa zipanguzwe chini, chini ndio kuna kukanyaga. Hii ni tashkiki katika sunna. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwamba katika mtandao na wakifikra vile ambavyo kwamba inavyochangia katika kubadilisha lile wazo ambalo kwamba ni la sawa, imamu anawajibika kuwa na elimu katika hili ili aweze kubainisha. Leo angalia katika hii mitandao ambayo kwamba ni ya kifikra, imekuja mpaka imefikia kwamba ile lesbianism ama gayism, ile masala ambayo kwamba ni ya LGBTQ, utaona kwamba kuna mtu anajitupa katika mtandao anasema hii ni haki yangu,
LGBTQ. Mhm. Mhm. Sawa.
na mwingine anasema kwamba ikiwa ni haki yako, kwa nini basi usitafute mwenzako na mkazaa naye watoto?
Mm.
Kwa sababu haiwezekani jinsia moja wawe ni wenye kupata watoto.
Subhan. Mm. Na Waislamu na vijana wa Kiislamu niliona kule Mombasa waliwahi pia kuandamana pia eti nao wanauliza haki zao.
Naam. Na sio kule peke yake, utaona na kuna na sehemu pia za zingine katika ulimwengu wanatoka nje.
A'udhu billah. Mhm.
Juzi kuna clip moja imetumwa kwamba watu wanaandamana wasichana wa kike, tena wale wasichana kidogo umri wao sio umri ambao kwamba ni mkubwa, wanatoa nguo ya juu, hawajajifunika yani, na wamevaa zile sweatpant, huku wengine kote kuko wazi, na wanaandamana katika mambo kama haya.
Ya Allah.
Kwa hiyo utaona ni hali ambayo kwamba tumefikia kwamba imamu lao hata kuwa na ufahamu wa kisawasawa na kujua yanayojiri katika mtandao, itakuwa ni kutatiza katika hili. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair jaza Sheikh Ramadhan. Hii tuko katika zile hujaj, zile burhan ambazo ni hakika tafsiri ni pana. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya kwamba narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Allah subhanahu wa ta'ala alipompatia Ibrahim hujaj na burhan ni maarifa na hii ilmu ya kuweza kuongoza watu wa wakati wake, na ndiyo lengo la imamu kwa sasa. Hebu shekhe, hili la wasail al-i'lam, hizi vyombo vya habari, social media, imamu anafaa apige mbizi kiasi gani ili aweze kuwaelekeza hawa uqul al-musallina waliokuwa mbele yake na jamii kwa ujumla?
Jazakallahu khair. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, alhamdulillah, tumshukuru Allahu azza wa jalla, tumtakia rahma kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam,
Alhamdulillah, lazima twende na ulimwengu, lazima twende na tatawurati, yale maendeleo ambayo kwamba yanaendelea katika ulimwengu. Hatuwezi baki nyuma sisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia punda na ngamia, pia sisi leo hii tutumie punda na ngamia kwenda Mombasa?
sallallahu alaihi wasallam.
La hasha. Akina Mtume sallallahu alaihi wasallam zama zao ilikuwa barua kutumwa lazima iandikwe, kuna yule messenger aende mahali fulani.
Sallam.
Sasa mambo kidogo yamekuwa sahali, na huu usahali wa mambo ambao kwamba mitandao ya kijamii imekuja imetusahalishia mambo, na pia fitna zimeingia chungu nzima ndani yake. Kwa hivyo nikija direct kwa swali ulioniuliza, je, maimamu wetu, viongozi wetu, miongoni mwa challenges ambazo kwamba zinawakumba ni kwa sababu wao hawana ilmu wala hawana fikra na hii mitandao ya kijamii. Na kilichotufungua zaidi katika masala ya mitandao ya kijamii ni zama zile kulikuwa na corona. Kulipokuwa na ule ugonjwa wa COVID-19, kidogo watu ndio walichangamka, tukaona kuna klasi za Zoom zimeanza, kulikuwa na Skype kidogo. Kabla hiyo wengi tulikuwa hatupo. Sasa hii alhamdulillah, ukiangalia misikiti mingi kuna ile WhatsApp groups za muswali.
Kabisa.
Hii yote ni maendeleo ambayo kwamba yapo. Na imamu kama imamu, pengine umma umefeli, imamu hafai kufeli, kwa sababu imamu atakapofeli na umma kuna wengi wako nyuma yake, hii ni kuonyesha nini? Dhaufa talib wal matlub, kichwa kimeharibika, wale ambao kwamba pia wako nyuma watakuwa hali ni hiyo hiyo.
Matlub.
Kwa hivyo imamu kwa kadri ya uwezo wake lazima apigie mbizi hili, lazima ajitumbukize kwa hili, kwa sababu Sheikh Salim namuunga mkono, mashallah, amezungumza point very important.
Yes.
Hii mitandao ya kijamii ilikuja na fawaidi chungu nzima, lakini Sheikh, madhara yake makubwa zaidi.
Ya Allah, ya Allah.
Madhara ni makubwa. Ukija ukiweka katika mizani baina ya faida na zana hizi na madhara ambayo kwamba yanapatikana, madhara ni mengi zaidi kuliko faida. Faida ni chache. Kwa hivyo sisi tujaribu haswa maimamu wapige mbizi katika hizi faida chache zapatikana katika mitandao ya kijamii, waingie, kwa sababu zile afkari nyingi zimebadilishwa na vijana. Hii tulikuwa tukisikia vijana wengi wanachukuliwa sijui kwenda wapi. Hizi zote ni vitu zililetwa na zana hizi. Wewe enda ua, ukiua mtu innocent kuna malipo ambayo kwamba unapata. Huyu kijana hajawahi soma sehemu yoyote, yeye amepata propaganda.
Kwa mtandao tu.
Na twasahau katika hizi mitandao za kijamii kuna waso Waislamu, kuna wale wana malengo ya kuharibia Uislamu jina, sites zaitwa majina makubwa makubwa, lakini fikra zilipokule ndani ni fikra mbovu.
Sahihi, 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 sahihi.
Kwa hivyo mtu atakapoingia huko na ila hali ana ilmu chache, atakuwa ni mwenye kubebwa, na atakapobebeka haswatan imam, atajipoteza binafsi na atapoteza umma. Kwa hivyo lazima at least ndao ya kijamii tuingie, tujue na tujue namna ya kuitumia. Tuwe na zile pengine Google Meet classes, durusa zingine tuzifanye kama hizo. Tuwe na Zoom classes, tuwe na WhatsApp groups. Haya ni masala ya kheri haya. Tuwe na Instagram za watu wetu pale msikitini, kunapokuwa na mashakil, kunapokuwa kitu ambacho kwamba tunakihitaji, tunakuwa na mpangilio.
Na hili ndilo ambalo kwamba dini zingine wametupiga kiboko nacho zaidi. They are very smart katika masail haya ya zana hizi za social media, they are very active.
Kabisa, kabisa. Yes. Yes, social media, social media. Naam, naam.
Utapata hapa hapa, hatuzungumzi mashinani. Nairobi kuna baadhi ya misikiti haina platform yoyote ya social media.
Subhanallah.
Utapata makanisa wana mpaka website kubwa kubwa na wanaekewa na watu professional. Sisi tuwafanya na hatufanyi kwa sababu ya biashara, ni kwa sababu ya kuinua kilima cha la ilaha illa Allah juu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Kwa hivyo imam, kiongozi wa kijamii, hili ni jukumu lazima alipigie mbizi hata kwa kadiri ya uwezo. Si lazima uwe professional wa hali ya juu. Kuna ile tunaweza sema primary needs, dharura wewe kuzama kujua shekhe itakuwaje imam leo hii hana hata WhatsApp shekhe.
Subhana.
Communication baina yako na umma itakuwa vipi?
Ana simu ya mulika mwizi.
Anamulika mwizi. Kuna mashaki limetokea, msikiti wachomeka, watu watakutumia picha kwa mulika mwizi shekhe. Haiwezi. Lazima tuzame katika hizi. Kwa hivyo maimamu wetu tujue vile tutalipigia hili mbizi, and we are the one sisi to support them katika hili.
Yes.
Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair. Sheikh Shaban Salim. Lakini pamoja na kuwa tunasisitiza na tunamwomba maimamu wetu na maimamu wote kwa ujumla na maduati na mashekhe wale maduati wenye kujitegemea wapige mbizi kabisa katika kuzifahamu hizi wasaili ilamu, yani social media. Lakini upande mwingine tumepata mashtaka katika nyumba zetu. Hata unaona mpaka sasa shule zetu zimefungwa takriban 40 sijui 50 schools ambazo wamefukuza watoto kutoka mashuleni, na ukiangalia kama 70 au 90% ni kwa sababu watoto wale wameathirika na mitandao. Nyumba zetu sasa hazikusazwa, hasa nyumba za Kiislamu. Shekhe, unaweza kutuelezaje yani ili sasa, kwa sababu pia sisi ni maimamu na hili ni jukwaa la maimamu na sisi tutawajibika kueleza hizi famili za Kiislamu. Mzazi unamkuta amechukua simu kabisa, amempatia mtoto wake na ameenda kulala, amemwachia simu. Dada na kaka wako sitting room, huyu yuko ana chat, huyu ana chat, mwingine anamuita njoo angalie. Mwishowe unasikia kumetokea tamatul kubra ndani ya nyumba. Sheikh, hebu tueleze, fafanua zaidi, na pengine iwe ni funzo na pia ni mawaidha kwa hizi nyumba zetu ambazo za Kiislamu, hata na sio kwa za Waislamu pia vile vile.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah. Taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba kila anayefanya vizuri atalipata zuri lake na anayefanya vibaya ataupata ubaya wake.
Naam.
Na nikaja utaona katika Suratul Kahfi Allah ametuhimiza tuwe ni kusoma kwa kuwa imeeleza kuhusu vitabu vyetu na kile ambacho kwamba mtu atapata. Mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Na hii ni natija ambayo kwamba ni ya mtu amefanya yale mema ama mabaya atakuwa ni mwenye kupatana nayo. Sasa wapi tunapokwenda makosa katika nyumba zetu? Kwanza ni kwamba kwa yule ambaye kwamba ni mzazi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kwamba sote ni wachungaji na sote tutaulizwa kuhusu uchungaji wetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Warajulu ra'in ana ahli baitihi, na bwana ni mchungaji katika nyumba yake, na pia vile vile wal ummu ra'iya fi ahli baitiha, na yule mama ni pia ni ataulizwa katika ile nyumba yake.
Wahiya mas'ulatan. Ana.
Leo tutaangazingatia haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba kila mmoja ana majukumu, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni mtoto, na iwe ni kila Muislamu katika nafsi yake, kwa sababu kila mmoja ataulizwa kuhusu kwanza nafsi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bwana ataulizwa kuhusu watu wa familia yake, yule bibi ataulizwa kuhusu wale ambao kwamba ni watoto wa familia yake. Sasa tukija tukilinganisha yale masuhulia ambayo kwamba tunaopewa sisi au masuhulia ambayo kwamba tulioko nayo na wale ambao kwamba ni katika nyumba zetu, utaona kwamba haya mambo ambayo kwamba ni ya mtandao kweli yameharibu nyumba kadhaa. Mimi kuna bwana namfahamu kwamba Ametaliki wake kadhaa kwa sababu fulani moja ama nyingine, na yote hii ni mitandao.
Naam. Ndio.
Ameoa kisha anakuwa ni mwenye kuchati na wengine.
Anatali.
Sasa tatizo linakuja wapi? Kwanza unapata kwamba walio na majukumu hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile kando na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawana elimu ni balaa gani wanaileta katika nyumba yao. Nakumbuka kuna wakati pia fatawa zilikuwa zinatoka hata TV mtu asike katika nyumba yake. Baadaye ikaja ikaangalia, ikiwa wewe utaweka na mazuri mengi yanakuwa ni yenye kuonekana, basi ni khairi kwako wewe. Tofauti na anayeweka na mabaya ndio yanaonekana katika nyumba, music ndio zinasikilikana, muziki, watu ni mamovie. Saizi tunajua tuko katika vipindi ambavyo kwamba ni vya mpira. Ndio mmoja anasema kwamba ikiwa wewe utaamka kuona mpira, basi hakikisha hata tahajjud usikose hata zile rakaa mbili. Kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kimeingia katika damu ya wengi, kwamba vijana wasiokuwa vijana, utapata mtu anaweza akakaa akakesha mpaka mpira unaanza saa 5 saa 4 usiku, na wala sio Qur'ani alikuwa yuasoma yuangojea tu. Sasa huu ndio muda unapata ni wa kuchaji chaji, ama unapata ni mtu ambaye kwamba ana chat na wenzake na nini, na ndio unapata hiyo ambayo kwamba ni balaa zinakuwa ni kuingia. Kwa hiyo baba pia ana uwezekano wa kudhibiti ile internet katika nyumba yake, mathalan kwamba anaweza akakua, kuna saizi unaingia katika settings na kuna sehemu ukienda unasema una limit vitu ambavyo kwamba ni vya kuonekana. Kwa hiyo kwa sababu iko chini yako unaweza ukalimit zile ambazo kwamba wako nazo, na unaweza ukajua katika ile history ni vitu gani mtoto anaona, mke wako anaona, na pia kuzuia balaa ambazo kwamba zinakuja. Saizi tunajua kwamba kuna website ya watoto mathalan, ikiwa ni mambo ya elimu watasoma katika mahali fulani. Saizi juzi nilikuwa naangalia zile sciences, mtoto anaweza akafanya sciences peke yake bila kwenda hata katika masomo mengine. Kwa hiyo ni baba awe na elimu ni kitu gani analeta, pia vile vile afanye juhudi extra, aende an extra mile kuangalia kinachofanyika katika nyumba yangu, je, wanaofahamu nacho? Na zaidi zaidi mimi nitatoa mfano mmoja ambao kwamba ni bwana mmoja yuko hai hivi sasa, Allah yahfadhu.
Allah yahfadhu.
Yeye amethibiti watoto wake mpaka wamefika university ndio amewapatia simu.
Allahu akbar.
Sisi wetu unapata kwamba na ni Muislamu walillahi alhamd, na watoto wake wote hakuna hata mmoja aloleta katika ile nyumba yake B, wote wanaleta A.
Allahu akbar.
Sasa kwa sababu aliwathibiti kutokamana naye, akaonyesha vitabu ndio vizuri, na zaidi zaidi kwamba vitabu ni hard copies. Si tunaona soft copies ndio unaweza kumpatia mtoto akasoma, kumbe ni balaa, anaingia hapo anazama katika vitu vingine. Kwa hiyo mzazi athibiti yale ambayo kwamba ni vyombo vya habari vilivyo katika nyumba yake.
Sawa. Jazakallahu khair.
Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Sheikh Ramadhan,
Naam.
kwa kumalizia hili tu episode ya kwanza tumalize dakika mbili tu peke yake. Hebu hizi nyumba zetu ambazo tumeweka zile TV na tumewapatia watoto wetu masimu wakiwa bado ni age yao ni wachanga, alafu matokeo yakija tokea tunaanza kulalamika katika manyumba na kuanza kuwa sababu yani ya ndoa zingine kuvunjika.
Nachanga.
Mimi kwa kweli najua kama alivyosema Sheikh Shaaban, najua kabisa watu takriban wawili watatu nimeingia katika suluhu zao katika ndoa na wote wameachana, na sababu moja ni kwa sababu mama alimnunulia msichana wake simu akafanya vituko. Wa pili ni kwa sababu baba alilazimisha kijana wake awe ni mwenye kufahamu ulimwengu mpaka akafanyia vituko majirani na mambo kama hayo. Hebu tushereheshee kidogo, vipi hata kama tutawachilia hilo kidogo, tunafaa tueje ama tukaze kabisa hizo TV, simu ziwekwe kando kama alivyosema Sheikh Shaaban mpaka mtoto amalize university ndani ya hizi nyumba.
Okay, bismillah salatu wassalam. Nafikiri nilizungumza kabla ya mazungumzo ya kwanza, tuko katika ulimwengu wa kuendelea. Hatuwezi rudi kule kule kwa kitambo, Sheikh.
Naam.
Tuliacha hata zile TV za kisogo, tulitoka huko kwa kisogo, zile za kupiga paa, simu zile zilikuwa kaa bakora kubwa. Tumetoka, mambo yanaendelea kabisa. Kilichoko muhimu, lazima sisi wazazi, sisi maimamu, kwanza tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwaelekeze watoto wetu kwamba hamtufanyii sisi.
Naam, tayeb.
Jua mimi sipo, lakini kile unaangalia kule ambapo kwamba unajiingiza, Weza ndanganya mimi mzazi wako, lakini hauwezi mdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini utamdanganya Allah.
Mimi watoto wangu waambie, mimi watoto wangu wana simu waswa, lakini mimi nawalimitia pengine weekends, nawapatia muda mpaka muda fulani wamalize kazi zao, lakini nawaambia kabisa Sheikh. Na kuna hizi sites, mtoto miaka 10, 15 yuko TikTok, yuko Instagram, ni za nini hizo? Kuna ile YouTube wanaangalia kuangalia pengine zile makatun zao zile, na hizi katun pia zina fikra mbovu mbovu ndani. Kuna zile wanaangalia stories za prophets, stories za maswahaba. Waonyeshe watoto wako. Hatuwezi funga kila kitu Sheikh. Kuna Sheikh rafiki yangu fulani, natoa mfano, alifungiwa na babake miaka mingi, hakuona TV mpaka alipomaliza maisha. Mshahara wake wa mwanzo alichukua screen 65 inches Sheikh. Hasira ya miaka yote ameenda kuweka kwa nyumba.
Subhanallah.
Uelewa? Wewe yuko kwa sababu ukimkaa kumkazie sana, ana marafiki wataangalia pamoja, ataenda kwa jirani. Wewe muonyeshe, hata kama kule unaingia, mweke Allahu Azza wa Jalla kwanza.
Jazakallah khair.
Tusimameni na Mwenyezi Mungu, tuonyeshe tu kabisa. Ukifanya kuna kalamu inaandika, kuna raqib na atid.
Naam, inshallah. Barakallahu fikum shuyukh. Tunakamilisha kipindi chetu cha kwanza na tukisema kwamba wazazi hasatan hizi social media, kwanza maimamu wetu kuweni na ujuzi na maarifa ya kuweza kueleza umma katika khutba, katika durus, katika zile seminars au symposium kuhusu uhatari wa hizi social media na vile vile na uzuri wake katika kujua dini yetu na kuinua dini yetu na kujua yanayoendelea katika ulimwengu. Hapa tutakoma insha Allahu taala. Tutakutana tena kipindi kitakachofuata. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Karibuni tena baada ya kuwa tumetoka katika kupata kopo la maji, tumerudi ili kuendeleza mazungumzo yetu yanayohusiana na hivi vyombo vya habari, yani hizi social media. Sheikh Shaaban, jazakallahu khair aljaza. Hebu tueleze Shekhe, hizi social media zina faida gani katika misikiti yetu, hasatan tunapojua kwamba ulimwengu sasa hivi kila durusi au zile khutba au zile semina zinafanyika, endapo zitafanywa kisha ziishie hapo, ziyeyuke, hazina faida tena. Kuna watu wako busy, wengine wako maofisini, wengine wako kazini, wengine hawakuwepo, lakini wanataka maskini kufaidika na zile yale mawaidha. Na hebu tueleze huyu imamu ama misikiti kwa ujumla wanafaa umma ufanyeje ndizo hizi khutba na hizi durusi na zile elimu ziendelee kubaki katika mujtamaa insha Allahu taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Taban ni mengi yanayofanyika katika misikiti na yote yanafanyika katika ulinzi ambao kwamba ni waimamu na mwelekezo ambao kwamba ni ya maimamu.
Naam.
Hizi khutba, durus zinazotolewa, taban ni vizuri sisi kufahamu kwamba kuna vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika wanyama na mengineo alikuwa ni mwenye kuviumba. Allah sema wal khayla wal bighala litarkabuha wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina, kwamba hizi ziliumbwa ni mapambo, mule zile na nini zote ni mapambo.
Naam. Na vipandwa yani.
Yes. Kisha Allah akatimiza hii aya akasema wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah anaviumba vile ambavyo kwamba mvijui.
Tayeb. Ndio.
Taban saizi tumepatikana na internet. Miaka ya nyuma wale baba zetu na wale ambao kwamba ni mababu zetu walikuwa hawana haya mambo, hawakujua yanakuja, na mengi ambayo kwamba ni yakuja.
Naam.
Sasa hivi ambao kwamba si vya kuja, na ndio sisi tunawajibika kuvitumia, ndio utaona pia katika tunafaa tuingie ndani na kuvifahamu.
Naam.
Ndio utaona kama vile Waarabu wanakuwa ni wenye kusema ma hufidha qarra, anasema ma hufidha farra, kile ambacho kwamba kinahifadhiwa kinaenda.
Qarra qarra.
Kwa sababu leo utahifadhi kitu, baada ya muda kidogo unaweza kusahau. Lakini kilichoandikwa ina maana kinachohifadhiwa katika kitu. Mathalan tulianza wakati ambao kwamba tulikuwa na zile kaseti za kutumbukiza, zikatoka katika kaseti, watu wakatoka katika kaseti na watu wakazipata kwamba zilikuwa ni kaseti za durus na walikuwa wanazisikiza.
Kabisa.
Haya, ikaja baadaye ikaja katika zile CD, zikiingia scratch zikawa zinaharibika.
Naam.
Ni mida ambayo kama ni zama zinasonga. Leo tuko katika flash disk.
Zinasonga. Kaja flash disk. Naam.
Sasa leo unapewa flash disk yako na ndio tuna memory card na unaweka ukiweka, na hii ndio maneno ambayo kwamba kinachokuwa ni kuhifadhiwa kinakaa.
Leo tuna memory card. Na tayeb.
Sasa utapata zile durus na nini zinaposajiliwa na kuwekwa, wewe unapotembea katika barabara unaweza ukafungulia simu yako, unaweza ukawa pia vile vile na tablet yako mahali umekaa unapitia unasoma baadhi ya vitabu.
Naam.
Leo ni rahisi kwamba hata una download kitabu na unasikiza.
Kabisa.
Kwa hiyo leo utaona kwamba tumesonga mbele, na ni jukumu la kila ambao kwamba ni mmoja wetu, tukiwa tutahimizwa pia na wale ambao kwamba ni maimamu zetu, sisi tukahimiza wale ambao kwamba ni musali wetu kwamba tuweni na hifadhi ambao kwamba ni ya baadhi ya mambo yetu ya kidini. Leo angalia katika masajid pia utapata inawekwa katika TV. Yani darsa inatolewa kule, hatujachanganyikana kama inavyokuwa ni ada ambayo kwamba ni Uislamu, na huku pia wanawake wanakuwa ni wenye kuona ile darsa na kufuatilia. Kwa hiyo utaona kila ambapo kwamba ni misikiti yetu na nini inahimizwa tuwe na vitu kama hivi. Leo kuna screen, leo kuna unapata kwamba darsa inaendelea na mtu ameweka zile kama zile za vitambaa projectors na nini, na mtu anapata, nyote mnapata kuona.
Sahihi.
Kitambo ilikuwa kama huwezi kumuona khatibu yuko mbali ama yuko sehemu nyingine, wewe yani inabidi ushughulike na kitu kingine na pengine hotuba inaendelea. Kwa hiyo ni wajibu ya kila ambapo kwamba ni msikiti tuwe ni wenye kupiga hatua kadri ambapo kwamba tutakavyoweza, na tumudu katika hizi wasail za ilam, yale mambo kwamba ni ya kutufikishia katika ujumbe, tujipinde ili ile risala ya Uislamu iwe yenye kufika kwa wale ambao kwamba ni wenzetu. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair Sheikh jaza. Sheikh Ramadhan, jazakallahu khairan jaza. Na kuomba inshallah uweke taaliki kidogo, hasatan tunapouhimiza misikiti. Misikiti ijue kwamba tumefika sasa katika marhala ambayo ni nyingine tena, ikiwa sisi wenyewe hatutaanza kuingia na kwenda vile ulimwengu unavyokwenda, ina maana ya kwamba vita vya al-ghazwat fikria vitakuwa ni vyenye kutubwaga kabisa, ile hali tunataka sisi ndio tuwe washindi, tusiwe tunamwomba Mungu ushindi, lakini sisi hapa huku tuarudi nyuma. Basi tueleze shekhe, misikiti yetu kwa sababu hili changamoto imamu aliyokuwa nalo wanafaa muunge mkono vipi in terms labda kuweka zile cameras, waweke watu wa kuchukua zile durusi zake, kuwe mna zile screen. Tuelezeni yani insha Allah taala tuweze na umma na watazamaji na wasikilizaji pia waweze kufaidika.
Okay, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, alhamdulillah. Kilichopo muhimu katika hili, hii ni collective, yani ni majukumu ya kila mtu, komiti, imamu mwenyewe, wale viongozi wa kidini na wale musali wenyewe.
Musallina msikini.
Hilo ni jukumu kabisa. In fact kuna baadhi ya mambo ni dharura katika misikiti yetu.
Naam.
Kukiwa na mahali pengine ya kujisaidia, choo kisafi, mahali ya udhu, kuna baadhi ya vitu kama CCTV kamera misikitini, kuwa na platform za social media, kuwa na sehemu ya kurekodia khutba inaendelea, madurus, si wengi wanaweza kuhudhuria.
Naam.
Iwe kabisa specific, na hichi chote kinahitaji resource, kunahitaji pesa, na misikiti mingi haina income, haina auqaf.
Ndio.
Kwa hivyo ni majukumu ya Uislamu, ndio nimesema hii ni collective, sote sisi, mimi na wewe tuchangie kwa njia moja ama njia nyingine, kwa sababu wengi sisi Waislamu kuchangia misikiti, mashallah we are very active.
Mashallah.
Ukichangia msikiti ujira wake ni mkubwa, lakini pia uchangie katika hizi za kufikisha Daawah. Umenunua kamera, umenunua pengine nini flash disk ya kurekodia, umenunua, umeweka internet msikitini, kila mmoja ikiweko katika YouTube, ikiweko katika mitandao ya kijamii, kila mtu akifaidika, una portion yako.
Naam, naam.
Kwa hivyo hizi ni dharura, kwa sababu mara nyingi unakuta khutba zetu mashekhe wamejikakamua, wamefanya research ya hali ya juu, kisha inakuja inaishia pale pale.
Inaishia pale maskini.
Na baadhi yetu hata khutba imeisha, muulize baada ya khutba, shekhe amezungumzia nini leo?
Ya Allah.
Hana, yuko kabisa.
Maskini.
Kwa hivyo maimam Viongozi, na tuwe mara nyingi iwe ikhlasan, kwa sababu bila ikhlas, mimi mfano napenda kutoa mfano na mimi, kuna kijana mmoja alinifuata, kijana mmoja katika yeye anafanya biashara na haya mambo ya social media, ana kamera zake media.
Naam, naam.
Kuna vijana wetu mashallah wanafanya hii, Allahu azza wa jalla walipe. Akaja akaniambia, Sheikh, mimi bwana naomba nikurekod, nikishamaliza kukurekod nitaeka katika mitandao social media platform zako, ni record kitu ya professional, kwa sababu kuna zingine bwana simu zetu wa record khatib pengine kichwa kiko juu miguu chini, haieleweki, sauti mbovu, lakini professional anafanya kitu safi.
Kabisa. Subhanallah ya Rabbi. Ndio.
Akaniambia, Sheikh, basi najua wajua yule kijana yuko kazi, hawezi fanya kazi peke yake. Ananiambia, bwana Sheikh, gharama yangu kwako kawaida mimi nalipisha 7,000 kwenda juu, wewe nitafutie 3,000 nipatie.
Allahu Akbar.
Na mimi ule msikiti ninaenda kutoa khutba, hata chupa ya maji sipewi.
Ya Allah, ya Allah.
Transport mimi mwenyewe natumia pesa yangu. Hebu niambie kutakuwaje? Waelewa Sheikh?
La hawla.
Yaani najaribu kutoa mfano, lazima kuwe na ikhlas na kuwe pia na resource. Kwa sababu mara nyingi ukienda katika hizi makanisa, uende katika hizi masinagogi, uende katika matemple, wana hii budget.
Ndio.
Sisi hatuna, misikiti yetu hatuna.
Subhanallah, subhanallah.
Sasa unakuta mashallah mashekhe wana durus, wana mihadhara zinaendelea, nyingi zaje zapotelea zaisha. Inakuwa wallahi ni mambo ya kusikitisha sana. Kwa hivyo lazima tufanye sisi wenyewe mswali kila msikiti, muangalie, mjichangie wenyewe, si ya komiti hii ni yetu sisi, tumejitolea.
Kabisa.
Faida kuna akina mama ambao kwamba hawako misikitini na wanataka kufaidika. Je, mihadhara watakuwa inaishi hivyo hivyo?
Kabisa.
La, ikirekodiwa vizuri, iwekwe katika mtandao, alafu inasambazwa.
Subhanallah.
Shekhe ana faida yake kwa Allahu azza wa jalla, mwenye kusambaza ana faida, na walimwengu wataendelea kufaida. Alafu tukirudi hapa hapa kwa social media, pia lazima maimam wawe ni watu pia wameendelea kidogo, tusiwe pia zile hali za kitambo.
Ndio Sheikh. Kweli.
Kuna vitabu bwana za khutba mwaka mzima, mwaka mzima khutba, na hiyo khutba yenyewe ilikuwa ikichukuliwa hivi, na alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi ta'ala. Shekhe ni kama wimbo, kitabu kimparara mpaka chayumba hivi kimeisha.
Subhanallah.
Mababu zetu walitumia. Shekhe, ulimwengu umeendelea, maimamu wanafaa wawe na tablets misikitini.
Na huyo kweli akifuata kitabu hicho huwa ametimiza zile sharti zile ambazo ni za khutba, kwa sababu
Yes. Alafu sasa hichi kitabu kiliandikwa miaka 1000 iliyopita.
imagine.
Sisi leo hii kuna baadhi ya mambo yanatukumba yalikuwa hayawakumbi wale wa kitambo.
Kweli kabisa kabisa.
Wewe kisha unazungumza na kitabu chenyewe ni cha Kiarabu kitupu, misikiti yetu hawaelewi. Kwa hivyo tuangalie maimamu wenyewe pia wachangamke, pengine maimamu, kwa sababu wajua shekhe, hili ni jambo, ni kidonda sugu, hii ni challenge kubwa, kwa sababu maimamu wenyewe pia tukirudi zaidi walipwa duni. Kwa sababu imamu tungetaka pia awe na tablet yake msikitini. Unajua mtu anazungumza na research kidogo ni kitu kizuri mwenyewe, inakuwa pia ni kitu inashajihisha kuliko mtu aje na kitabu ndefu, aje na makaratasi, ni kama anasoma budget ya nchi msikitini, badala watu khutba wasikize wanaangalia makaratasi zikigeuzwa tu pa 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 pa.
Ni kweli, ni kweli. La hawla wala quwwata. Anageuza.
Kwa hivyo lazima tuangalie maimam pia, tuchangamkeni.
Ni kweli.
Tuchangamkeni, tuko katika hali ya udharura currently.
Ni kweli.
Wallahu aalam.
Barakallahu fik. Jazakallahu khairan jaza. Sheikh Shaban, tumemsikiza Ramadhan, mchango wake mkubwa sana. Mungu amjazie kila la kheri na muongezea ilmu, na sote kwa ujumla, anavyozungumzia ile ghaya ama malengo ya khutba.
Naam.
Watu maimamu wanafaa waende na wakati wazungumzie yale ambayo alwaka, maanake ndio maana, ndio lengo la khutba.
Naam. Naam.
Lakini kusema kweli, kule kuchukua kitabu kile kiliandikwa sijui Imam Shafi sijui Imam fulani, ikawa mtu tu anachukua kitabu, ndio sasa umma unaona pale umma kule wanaangamia, hawaelewe yale yametokea mwaka huu, mwezi huu, wiki hii, hawajue ni challenge gani umma wanapitia. Ni je umma wa, hebu Sheikh, hizi social media, Mungu awajazie kila la kheri hawa ndugu zetu wamejitolea. Kwanza hata hapa tulipo, unaona kama hii studio ya ambayo ya Jamia TV, Mungu awahifadhi wenye kuianzisha na wenye kuendelea kujitolea mpaka simame.
Jamia TV. Naam.
Hii ni matunda na ni mfano. Labda kila msikiti hawezi kuwa na TV, lakini kila imamu na komiti na wale wa msalina wakaketi wakatengeneza kitu, hata kama ni online TV, zikawa zinahusiana tu na wale msalina na wale wakazi wa ile sehemu.
Naam.
Hebu tupe Sheikh kidogo Maanake dakika zetu naona zinayoyoma, dakika mbili tatu, ungetushauri vipi maimamu, kwani kwa hao ndio tunawalenga, na waweze kunufaisha hawa ndugu zetu musalina na wale wenye kuwaamini ya kwamba hawa ni viongozi wetu katika vijiji na katika misikiti?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza kabisa ni tufahamu kwamba hili ni jukumu, na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hatuwezi kuwa ni jukumu tutafanya wote.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba alituambia waltakum minkum ta'ifatun, iwe ni katika ile falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, kwamba utaona kwamba katika hii sura ama katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala sema iwe katika kikundi ambapo kwamba ni wenye kufanya.
Yatafaqahu fi din. Naam.
Kwa hiyo sio kwanza itakuwa ni sote tutie himma kufanya, lakini tufahamu kwamba kuna wale ambao kwamba wanafaa kuwa kipaumbele kama maimamu. Kwa imam nafikiri katika wakati ambao kwamba ni waleo ni kwamba alalaqali anafaa kuwa na mahali anaweza akaanzia karibu ni kuwa na tuseme na smartphone, kwa kuwa anaweza akasikiza ama akarekodi ile audio, kisha anaweza akaanzia pachini kabisa, awe na group ya pengine sehemu ambapo kwamba anaishi akawaunga.
Naam.
Na ndio utaona hili swala leo limezua ile nyumba kumi, kwa sababu ile nyumba kumi kuna wazee fulani wao wanapopata ujumbe wanawasiliana wao. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tuko katika majukumu ya imamu, ni ile WhatsApp group ambayo kwamba iko karibu na tulioitengeneza, na huyu imamu akafanywa yeye ndio admin, atajua mtu ameweka kitu kibaya, awe ni mwenye kumregeshea ama awe ni mwenye kumnasihi, ameweka fikra mbaya, awe ni mwenye kuwa ni mwenye kuirekebisha, ama ameweka kitu kizuri, awe ni mwenye kuchangia katika yale ambayo kwamba ni mazuri.
Kurekebisha sahihi.
Kwa hiyo utaona kwamba kwanza pale nyumbani watatingaa, watakuwa wale watoto watatengea, kwa sababu wanajua baba yetu anatuelekeza katika mazuri.
Sahihi. Sahihi. Hizi WhatsApp, unajua hizi group, WhatsApp group pia zina rules and regulations ambazo imam atazitaja.
Naam, naam.
Kwa hivyo atakuwa ni mwenye kurekebisha yale yaliyotokea. Naam, fadhali.
Akitoka hapo atawaunga wengine zaidi, akitoka hapo ataunga mtaa mkubwa zaidi, akitoka hapo inakuwa ni rahisi kila ambayo kwamba pengine katika wale aliowaunga katika mtaa wanaweza wakashare na watu wengine.
Naam.
Sasa inakuwa ni rahisi kutuma ile elimu.
Tayeb.
Naam.
Tayeb. Sheikh Ramadhani, dakika tatu, dakika moja kwa sababu time imefika. Tumesema mashekhe waweze kutackle kona zote za wale wa muswalina. Ina maana sasa ili unajua kila ukiunda group si lazima uwe na namba, majina za watu na namba zao za simu.
Yes.
Kwa hivyo ina maana imamu unamshauri vipi ili kupata hawa wa members wa msikiti mzima hata na wale wa majirani wa mbali zaidi? Hebu mshauri imamu afanyaje? Naam Sheikh.
Naam, bismillah salatu. Imam, by the way, si kuswalisha tu.
Naam.
Imam anafaa awe na data.
Ndio.
Musalli wake ni akina nani? Ana data ya wale wajane pale vile. Ana data ya vijana wale ambao kwamba wamefika kiwango cha kuoa, kuolewa.
Ndio Sheikh.
Uelewa?
Naam.
Ana data ya wale maskini na mafukara.
Tayeb.
Kunapokuja sadaka, si kuzunguka, hebu endeni mniangalilie nyumba fulani. Na baadhi ndio tunasema kazi ya uimamu ni ngumu, si nyepesi. Na kuna baadhi ya vitu zingine si lazima iwe katika mshahara wako, kwa sababu maimamu wengi mshahara wao ni kuswalisha tu peke yake.
Ndio. Maskini.
Haya ni majukumu ya ziada ambayo kwamba ni lile jukumu ulojitwika la imam. Kwa hivyo hii kuingia katika mtandao wa kijamii, uwe na grupu yako ya muswali. Saa zingine utatumia hata bundle yako mwenyewe Sheikh. Na siku hizi wengi wale walikuwa wakitolea maimamu sadaka pia hawapo. Kwa hivyo wewe imam lazima ujue hii ni masul ambao kwamba umetwikwa na ukajitwika.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lazima ujue kwamba wale wakazi wa sehemu, na hata si lazima Waislamu, hata wale ambao kwamba si Waislamu jirani za msikiti, ndio kuwafanyia Daawah, lazima uwe na data yao.
Ndio. Kabisa, majirani wa msikiti. Naam. Kabisa.
Utakapokuwa na hii data, na data haitafuti mwezi wa Ramadhani peke yake Sheikh, kwa sababu kuna rations zinatumwa ama mwezi wa Dhulhijja wakati wa Qurban.
Sahihi.
La, hii data inafaa iwe mwaka mzima.
Kabisa.
Na tunajua misikiti yetu kuna maprofessional, tuna madaktari, tuna wanawake manasis, tuna watu ambao kwamba ni professional.
Naam.
Saa zingine katika misikiti Kuna dharura imetokea, mtu mgonjwa, hakuna hospitali karibu, pengine tunajua kuna mke wa rafiki yetu ni nasi, tuna daktari kwetu msikitini, kuna mmoja wetu amedhulumiwa, wanyang'anywa nyumba, tuna wakili katika msikiti wetu.
Kabisa. Kuna maloya Kuna nini? Naam. Kabisa. Yes.
Hii data imam ndio anafaa awe nayo complete.
Sahihi, sahihi.
Ndio lazima tuwe na maimamu ambao kwamba wamechangamka na maimamu ambao kwamba wanaenda na muda.
Yeah, naam.
Ikiwa una kabambe haya yote hauwezani ndugu yangu kabisa. Naam Sheikh.
Yeah, jazakallah khair. Naam Sheikh, time yetu imepita na tutakamilisha kipindi chetu cha siku ya leo tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kipindi chetu kiwe ni chenye kufahamika, na tunawaomba wale ambao insha Allahu taala wasikilizaji wetu na wale ambao ni wenye watazamaji wetu, kama kunayo maswali au wana taalikat, wana maelezo, wana mchango wote, wanaweza kupigia Sheikh. Tukumbushe ile namba, wewe ndio umeihifadhi Sheikh Salim.
Namba ya katika namba za kuulizia maswali ni 0754 57 47 47.
Naam, rudia tena.
Itakuwa ni 0754 57 47 47, ikiwa sikukosea namba kama ni.
Naam, inshallah. Kwa hivyo hapa tutakoma tukisema subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.